Tena katika chaneli yetu ya JWS Clinic, ninaitwa Dr. Jimmy. Leo nitaongelea sindano ya kuzuia ujauzito kama njia ya uzazi wa mpango ya kisasa ambayo inaitwa Depo. Nadhani ninavyosema Depo wengi wanaifahamu. Hii ni njia ambayo wanaitumia sana wa mama ili kuweza kuzuia ujauzito. Kwa hiyo sasa Depo, sindano hii, kwanza kitu ambacho tunajua tunatakiwa kukifahamu kwamba Depo huwa inavuruga homoni. Nishaelezea kabisa kwamba kazi kubwa ya hizi dawa za uzazi wa mpango za kisasa huwa ni kuvuruga zile homoni. Homoni zako zikiwa sawa ndio zinakufanya wewe uweze kubeba ujauzito kiurahisi. Sasa ili usibebe ujauzito kiurahisi, basi inabidi homoni zako zifanyeje? Ziweze kuvurugwa. Zikishavurugwa ni rahisi sana wewe kushindwa kubeba ujauzito, ambayo kazi yake kubwa hii huwa inakandamiza au inazuia upevushaji wa mayai, lakini pia kufanya ule ute ute ili uweze kuwa mzito. Ukishakuwa mzito, basi unazuia ile yai lisiweze kurutubishwa, ile yai la mwanaume lishindwe kusimu vizuri na kuweza kurutubishwa. Sasa hii ni njia ambayo wengi wanaitumia, lakini kabla ya kutumia njia yoyote, fika hospitalini kwa daktari, atakupatia ushauri ni njia gani bora kwako, kwa sababu kuna baadhi ya watu huwa zinawakataa. Kumbuka, kama una magonjwa yafuatayo usitumie sindano ya depo. Kama una changamoto za ini, kama una changamoto ya saratani ya matiti usitumie. Kama una changamoto ya damu kuganda usitumie, na kama una changamoto ya damu kutoka ukeni bila sababu. Kuna watu wana changamoto hii, baadaye nitaelezea namna ya kuondokana na hii changamoto. Kama damu zinatoka ukeni bila sababu, basi usiweze kutumia sindano ya depo. Lakini pia sindano ya depo faida yake kubwa, faida kubwa sana ambayo ipo kwenye sindano ni kuweza kuzuia wewe kupata nini? Ujauzito, kwa sababu ndio faida ambayo wengi tunatumia. Why tunatumia? Kwa nini unatumia? Nikiuliza kwa nini unatumia, faida yake ukishindwa kubeba ujauzito unakuwa umepata faida yako kubwa, lakini huwa ina madhara. Madhara huwa inasababisha tumbo kujaa gesi, lakini wengine wanapata maumivu ya joint, inaweza ikakupelekea chunusi, wengine zikapelekea changamoto kwenye hedhi, yaani unakuta siku zako zinavurugika, wengine kutopata damu ikawa nzito, wengine zikawa nyepesi, lakini pia pelekea maumivu ya kichwa na mgongo, kichefuchefu, atatapika na nini. Haya ni mauzui madogo madogo, mauzi madogo madogo ambayo utayapata endapo utatumia sindano ya depo. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza kufuatilia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe ili kuweza kupata dondoo za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Na kama una swali lolote lile juu ya afya, basi usahau kutuuliza hapo chini kwenye comment na utaweza kupata majibu kwa haraka sana. Karibu.